Mara baada ya kutua nchini Tanzania na kutambulishwa kwa mara ya pili akiwa tayari ameweza kuvaa jezi ya wananchi Young Africans na mzungumzia Clatous Chota Chama, ameweza kuzungumza kauli yake ya kwanza na kuwashukuru mashabiki na wadau wote wa Young Africans kwa mapokezi makubwa ambayo wameweza kumuonesha. Yeye ameshukuru sana na zaidi amewaahidi wananchi kwamba kitu kimoja tu, waweze kukutana uwanjani. Ndio kauli ya Clatous Chota Chama mara baada ya kuweza kutua viunga vya Twiga na Jangwani rasmi na kuweza kuungana na kikosi cha Young Africans huko Avic Town. Na jana alionekana gym akiwa pamoja na wachezaji wengine wa Young Africans wakiwa katika maandalizi vyema kabisa kuelekea msimu unaokuja, msimu 2023 2024. Lakini kubwa zaidi ni maswali yameweza kuibuka namna ambavyo nini kitatokea katika miamba yote hii mitatu ambayo inaenda kucheza kunako timu moja. Tunazungumzia Clatous Chota Chama, tunamzungumzia Stephane Aziz Ki, lakini pia tunamzungumzia Pacome Zouzoua. Nani ataenda kuanza kwenye kikosi cha Young Africans au kocha Gamondi ataenda kuwatumia vipi wachezaji hao wote watatu kunako kikosi cha Young Africans? Itawezekana kwa mfumo kuwatumia wachezaji hao wote watatu wanaocheza eneo moja, Aziz Ki, Chama, lakini pia Pacome Zouzoua. Pressure itakuwa kubwa kiasi gani kwa upande wake kocha Gamondi, kwa namna ambavyo nani atamuacha bench na nani ambaye atamwanzisha kwenye kikosi, au namna gani ataweza kujisacrifice, kumsacrifice nje. Tunamzungumzia Maxi Nzengeli Mpia ambaye naye ni mchezaji ambaye ameonyesha kiwango chake akiwa ndani ya Young Africans. Hayo yote ni maswali ambayo yamebaki yakiulizwa na watu wengi. Kwa upande wako unafikiria nini kitatokea kwa upande wa kocha Gamondi, namna gani ataenda kuwatumia wachezaji hao wote watatu, tukimzungumzia Stephane Aziz Ki ambaye tayari amefanya makubwa kwa upande wa Young Africans na msimu uliopita alimaliza kama top scorer kunako Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, lakini pia Chama ambaye tayari kila mmoja anafahamu ubora wake, bila kumsahau Pacome Zouzoua ambaye naye kuna vitu ambavyo tayari amekwisha kuvionyesha kunako kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Yote hayo utatujuza pia, lakini kubwa, kama bado haujaweza kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV, usiache kusubscribe ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa haraka zaidi. Na asante ambaye tayari umekwisha kusubscribe na kuwa mwanafamilia bora kabisa wa Mtanange TV.